Sema pole sana kwa wakaji wa hapa kwa yale ambayo yalifanyika jana. Shukran.
Na labda swali pengine, umezungumza na familia ambayo imeweza kuathirika, na labda usemi wao ni upi hasa ikiaminika kwamba ni mali ya familia ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta?
Sisi hatujaongea na Bwana Uhuru Kenyatta. Hatujakuja hapa kwa sababu ya Bwana Uhuru Kenyatta. Sisi tulipata habari ati shamba ilivamiwa hapa na watu walikuja hapa, watu karibu watu 500 waliletwa hapa, na tuliona kwenye runinga moto ukiteketea hapa, na tukasema tutakuja. Na Bwana Uhuru Kenyatta hayuko Nairobi, lakini tumesema pole kwake na jamii yake kwa yale ambayo imefanyika hapa. Tumesema pole.
Tunaona polisi walichukua muda hata muda yote kutoka jana asubuhi hadi usiku masaa ya kwenda hewani, hakuna askari alikuwa amefika katika hii maeneo. Sijui kama kuna hisia kwamba kutakuwa na shida hapo baadaye.
Tunasema askari hawakukuja, na askari unajua ni watumishi wa umma, watumishi wa serikali. Kama mkubwa wa serikali ndio anahusika, sasa askari hawezi kuja. Mwenye umbwa hajatuma umbwa ashike mwizi, sasa umbwa anakaa tu. Kwa hivyo mimi sitaki hata kulaumu askari. Hao askari wakituma wanakuja. Kwa mfano, sikia leo walikuja kwa sababu jamaa waliona aibu ati ulimwengu yote sasa inalalamika. Ndio sasa askari wametumwa hapa leo. Lakini kama haikuwa ni njama imepangwa na wakubwa katika serikali, jana askari wangekuwa hapa, wamekuja, hawangekubali hiyo ifanyike. Lakini vile unasema, unajua iko kituo ya polisi hapo ndani ya shamba hii. Jana hakukuwa na watu huko, waliambiwa watoke. Ni kama ile kiwanda kule industrial area, kituo ya polisi iko kama mita 30 kutoka pale. Kulikuwa hakuna mtu huku jana. Hiyo yote yalikuwa ni mpango ya hao watu, lakini tumesema vile nimesema, shetani atashindwa.
Na labda Inspector General wa Polisi Japhet Koome ameweza kuzungumza na amesema uchunguzi umeanzishwa. Una imani na uchunguzi ambao utafanywa na Inspector General?
Hiyo ni upuzi, hiyo ni upuzi na ujinga. Wafikiri wa Kenya ni wajinga sana, lakini wao ndio walisema ati ujinga iliisha Kenya, ati wajinga waliisha Kenya. Sasa anataka kudanganya nani? Wakenya wote wanajua. Kenya wote wanajua. Kwa hivyo hiyo hata usiniulize hiyo swali.
Asante sana. Sana kwa muda wako. Bila shaka ni kinara wa Azimio Raila Odinga.